Nikiongea nahitaji viongozi kama ujumbe huu unaweza kufika kwa hili jambo lililotokea juzi la kutukosea sisi wapenzi waliotutangazia kusema kwamba ukishavaa jezi na ukiwahi pale ndio utakuwa wewe mmojawapo wa kupata tiketi ya kwenda Morogoro. Watu tumewahi, mimi mmojawapo, niko na ndugu yangu huyu na huyu bwana. Sisi tumeondoka hapa sisi saa 9 tunatafuta usafiri hata wa kukodi mpaka tunafika pale sisi kwenye 10 kasoro tuko pale sisi station. Lakini tumekuwa kama ndo kwenye kundi la watu wa kwanza, hata watu 50 hamna ndani. Lakini kama yule mwenye tiketi angeliweza kufika na ubunifu aliozungumza kwamba atakaye kuwahi kufika ndo atakayepata tiketi, yani angekaa mlangoni tu, amefika mtu tiketi, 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 unaingia wewe, hakuna bugza yoyote. Na pale zitakapoweza kuisha, yani yeye angezungumza tu tiketi zimekwisha kwa wale walioweza kuwahi. Sasa yeye tiketi nyingine anafanya kuuza, tiketi nyingine anawapa dada zake na shemeji zake, nyingine watu wakipokea wanachana mabeo, anabeo anasikia limeenda bure. Sasa faida yake ni nini? Uongozi wakae wamwangalie yule mtu, yule sio mtu mzuri, alishaifukuzwa pale, karudi tena analipwa mshahara kiasi gani mpaka leo wamng'ang'anie yule mtu? Si hatumtaki bwana, si hatumtaki. Na la mwisho kwangu mimi, naomba uongozi wasitake kutuletea bendi yoyote pale ya mziki. Sisi tutahamasika, lakini watuletee wazee wa makoti.
Ah, wazee wa makoti.
Wazee wa makoti.
Mr.
Umepigaje hapo Mr.
Misondo.
Misondo? Yaani wakituletea step ile pale, habari imekwisha.
Unawakubali sana.
Mimi nawakubali na wanaweza akaleta hamasa kubwa sana. Dunia itapata habari kwa sababu hiyo siku itakapofika hakuna channel itakayoweza kupigwa stop pale, mpaka DStv watakuwa wanachukua mipango miji, Uingereza watatuona na watajua kweli Tanzania walevi wa mpira wapo. Asante.